Tunaendelea kupiga story mbili tatu na watu ambao wamehudhuria kwenye hii uzinduzi huu wa movie ya Nipe Changu. Hapa nimekutana na dada mrembo sana, labda atatueleza yeye ni nani na amekuja kufanya nini na issue gani anajihusisha katika issue zake za maisha ya kawaida. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Lucy Charles, ni mwanamitindo, video queen, lakini pia ni actress.
Okay, Video Queen, hem tuanzie kwenye Video Queen. Video Queen, nyimbo gani ambazo umefanya?
Nimefanya nyimbo nyingi sana, nimefanya Phone by Ben Pol, nimefanya na yeah.
Oh, kumbe ilikuwa wewe. Nyimbo naipenda alafu kumbe sijui naongea na nani.
Ndio mimi nimefanya pia na Diamond Platinumz, yeah, nyimbo inaitwa Sikpmi.
Ipi?
Yeah.
Really?
Yeah. Nimefanya pia na Eddy Kenzo from Uganda, nyimbo inaitwa Shauri Yako. Yeah, nimefanya na Christian Bella pia. Nimefanya vitu vingi. Nimefanya tamthilia nyingi, nimefanya series za familia, nimefanya michakato, lakini kuna nyingine bado zinatoka hivi karibuni. Nimefanya movie nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo naomba sana support yenu wananchi, maana vitu ni vizuri, tumekuja kuwaburudisha.
Okay.
Yani mambo Aha.
Mambo ni fire. Ehe, labda hem tuambie ni wasanii gani ambao umeshirikiana nao katika hizo movie, kama ulivyoniambia kwamba zinakuja na ni nzuri na umewaambia kabisa watazamaji kwamba wasubirie vitu vizuri. Labda wanajua waweze kujua labda watu gani ambao umefanya nao kwenye hizo movie.
Okay, kwa sasa hivi siwezi nikalizungumzia, ila muda utafika very soon. Kwa hiyo wakati mkao wa kula. Yeah.
Tukiacha asili ya familia kwenye mziki pia, miziki umefanya miziki ambayo imefanya vizuri na watu wanaielewa vizuri. Unajificha sana mama.
No, mambo mengi, sio kwamba najificha, lakini pia mimi ni Miss Mwanza, Miss Lexon 2013, yes.
Really? Project yote ambayo unaiandaa kwa ajili ya kuwasupport vijana ambao pia wanatamani kuwa kama wewe labda. Tayari unajua mamisi wengi, unahisi unajua, unaona picha zao. Mtu anashinda misi, anashinda misi, anapotea, anashinda misi, mwingine akatokea huku, mwingine.
Yeah.
Kuna ugumu gani kuwasupport ya vijana ambao pia wanataka kuwa mamisi?
Hakuna ugumu, lakini pia tunatakiwa tuwasupport kuanzia akili yao. Wanatakiwa wajitambue kwanza, kwa nini atakuwa Miss. Asifanye tu sababu tu fulani kaonekana kwenye TV, niwe na maisha mazuri, nimpate mtu, nipate watu wa kunifadhili. No, anatakiwa kwanza ajitambue, ajiamini, ajifunze na awe na kipaji cha ziada, sio tu kuwa Miss. Maana kuwa Miss unakuwa Miss mwaka mmoja, baada ya hapo unaendelea na kazi zingine, anakuja Miss mwingine. Kwa hiyo ni kijiti ambacho mnapokezana. Kwa hiyo unachoweza kumshauri afanye hicho. Na pili, kingine napenda kushauri jamii kwamba wawape nafasi watoto wao, maana waichukulie hii kwamba ni sehemu ya kuonesha kipaji ambacho wanacho, walichojaliwa. Sawa, atasoma, lakini pia anatakiwa amsupport. Support inakosekana kwa wazazi. Yes. Kwa hiyo hii hapa inapelekea watu wengi kushindwa hata kushiriki, au akishiriki akawa hayuko vizuri hata kisaikolojia. Yes.
Mimi swali langu la mwisho kwako ni hili hapa. Umisi kwa tamaduni zetu za Kitanzania, wazazi wengi wanaamini kwenye elimu. Ukimwambia mzazi anaingia kwenye umisi, tayari mzazi anajua huwa anajiingiza kwenye uhuni. Kama anakosea naomba nirekebishe. Huwa anajiingiza kwenye uhuni, umalaya na nini. Anaona kwamba huyo mtoto hatafanikiwa kwenye masomo na vitu kama hivyo. Hawa wazazi wana maono, wanaweza kuwaaminisha vipi?
No, unajua kwanza wako sawa, maana kuna watu wachache ambao waliotangulia mbele wamefanya kuwa ionekane kwamba umisi ni uhuni.